Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Yosh Testimony TV. Ninayo furaha kubwa kukukaribisha kwenye kipindi chetu pendwa cha Wakati na Roho Mtakatifu. Nitakuwa pamoja nawe mtumishi wa Mungu Kasian Lumato hapa nikikufundisha somo la nguvu ya watu ambao tunaambatana nao, au namna gani watu ambao tunaambatana nao wanaathiri au kutengeneza maisha yetu. Moja ya kitu ambacho Mungu amekionya na kukielekeza mara nyingi kwenye maandiko, Mungu ameelekeza sana kuhusu aina ya watu ambao tunawafanya kuwa marafiki zetu, kuhusu aina ya watu ambao tunawafanya kuwa sehemu ya maisha yetu. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 3, neno la Mungu katika Biblia linasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Maana yake ni kwamba watu wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa kuna mambo ambayo yanawaunganisha, isipokuwa kuna vitu ambavyo vinawaunganisha. Sasa moja ya maeneo ambayo ni hatari sana kwa maisha ya muamini ni aina ya watu ambao unaambatana nao, ni aina ya watu ambao unawafanya kuwa marafiki zako. Upendo ni lazima, love is must, but association is by choice. Kwa nini? Kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza ukaambatana na mtu ambaye sio sahihi na maisha yako yakabaki katika hali ya usalama. Kwa sababu tunasema there is no neutralization in friendship. Yaani hauwezi kusema mimi huyu anakuwa rafiki yangu, yeye atabaki na tabia zake na mimi nitabaki na tabia zangu. Lazima kuna kuambukizana. Wanasema friendship au association brings assimilation. Maana yake ni kwamba wale watu tunaoambatana nao wanatuambukiza aidha mambo mazuri au mambo mabaya. Na ndio maana Biblia imetuonya, inasema, je, watu wawili waweza kwenda pamoja, kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Ni lazima mpatane. Sasa katika kupatana lazima muangalie ni mambo gani ambayo yanawapatanisha, ni vitu gani ambavyo vinawapatanisha, ni mambo gani ambayo yanawafanya kuwa karibu. Je, ni mambo mema? Je, ni mambo ya kujenga ufalme wa Mungu? Je, ni mambo yanayompendeza Mungu? Au mnapatanishwa na kuunganishwa na mambo ya uovu au mambo yasiyompendeza Mungu? Imekuwa ni kawaida tu hata kwenye jamii. Ikitokea kuna jambo kubwa limefanyika na wanayemuhisi kwamba amefanya hilo jambo ni mtu fulani, basi wasipomuona yeye kama atakuwa amekimbia na kujificha, basi watatafuta marafiki zake wakiamini kwamba marafiki zake wanajua aliko. Kwa maana kuna msemo mmoja wa kizungu wanasema, show me your friend, I will tell your behavior. Show me your friend, I will tell you where you are going. Anasema show me your friend, I will tell you your destiny. Nionyeshe rafiki yako, nitakuonyesha tabia yako. Nionyeshe rafiki yako, nitakuonyesha hatima yako. Nionyeshe rafiki yako, nitakuonyesha kule ambako unakwenda. Kwa nini? Kuna utafiti mmoja ulifanyika nchini Marekani unaonyesha kwamba tabia ya mtu mmoja ni wastani wa watu watano ambao wanamzunguka. Tabia ya mtu mmoja ni wastani wa watu watano ambao wanamzunguka. Kwa hiyo tabia yangu mimi Kasian manake ni muunganiko jumla gawanya kwa idadi ya tabia za watu wangu watano ambao nipo nao karibu, ukigawanya ndio unapata tabia yangu mimi. Kwa hiyo ni muhimu sana kama wana wa Mungu kuangalia ni watu gani ambao tunaambatana nao. Mara nyingi watu ambao tunaenda nao au tunaambatana nao ni watu ambao tumepatana nao. Sasa tunapatana kwenye mambo gani? Sasa nataka niseme ni mambo gani ambayo marafiki wanaweza wakafanya. Tumeona kwenye mifano kadhaa ya watu ambao walikuwa marafiki kwenye Biblia. Jambo la kwanza, marafiki wanaweza wakakunajisi. Marafiki wanaweza wakakunajisi. Isaya sura 6 mstari wa 5 na Mungu nasema, ndipo niliposema ole wangu, maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi. Haya ni maneno ya Isaya. Isaya alipomuona Mungu anasema ole wangu, maana mimi nimepotea. Nini kimemfanya Isaya amepotea? Anasema kwa sababu ninaketi katikati ya watu wenye midomo michafu. Kumbe kitendo cha Isaya kuketi katikati ya watu wenye midomo michafu kikamnajisi, kikamfanya na yeye awe na midomo michafu. Ni watu wangapi ambao leo sisi tunaambatana nao ambao wanatunajisi? Ni watu wangapi ambao sisi leo tunaambatana nao wanatufanya na sisi tuwe na midomo michafu au tuwe na matendo maovu? Kama ambavyo marafiki wanaweza wakakunajisi, hivyo hivyo marafiki wanaweza wakakutengeneza kuwa mtu bora.
Ni ukweli usiopingika kwamba alikaa katikati ya watu wenye midomo michafu, akajikuta na yeye mdomo wake umenajisika, naye amekuwa na midomo michafu. La hivyo hivyo unaweza ukakaa na watu ambao ni sahihi, watu ambao wanaishi maisha yanayompendeza Mungu, na ukajikuta pia na wewe umeanza kubadilika, maisha yako yameanza kuwa tofauti. Huu ni ukweli kabisa. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Manake ile kitendo cha Petro na Yohana kuwa pamoja na Yesu, ile kitendo ya Petro na Yohana kuambatana na Yesu kuliathiri maisha ya Petro na Yohana kwa kiwango ambacho watu walipowatazama Petro na Yohana wakagundua kwamba watu hawajaenda shule, hawana elimu, wakagundua watu hawana maarifa, lakini wakajua kwamba watu namna yao ya kunena, namna yao ya kuenenda, namna yao ya kuyafanya maamuzi imekuja kwa sababu walikuwa pamoja na Yesu. Marafiki tulionao wanatuathiri. Anasema ole wangu, maana nimemwona Bwana, kwa sababu ninaketi katikati ya watu wenye midomo michafu. Kumbe watu tunaoambatana nao wanatufanya sisi aidha kutujenga kitabia au kutuharibu kitabia. Nafikiri mnakumbuka wale wasomaji wa maandiko, wakati Yesu akiwa yuko Gethsemane na Goligota pale anasulubiwa, Petro walivyomuona tu wakajua huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Wakamsemesha. Aliposema, namna alivyokuwa akiongea tu, wakamwambia mbona hata kuongea kwako kunaonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Akaamua kuondoka. Alipoamua kuondoka, hata alivyokuwa anatembea, wakamwambia mbona hata kutembea kwako kunaonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Kumbe tunajifunza kwamba marafiki ni watu wa muhimu sana katika kuenenda kufika kule kwenye hatima ambayo ni sahihi. Jambo la pili, marafiki wanaweza kukuokoa na hatari au kukuingiza kwenye hatari. Watu wengi sana wameharibikiwa kitabia, hasa vijana, kwa sababu ya makundi. Ukisikia sababu mojawapo za watu kuharibika, utasikia makundi mabaya. Lakini hayo makundi mabaya yamesababishwa na aina ya watu ambao tumeambatana nao. Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili, tunaona mfano wa wanafunzi, watu wawili kwenye Biblia ambao walikuwa ni marafiki walioshibana. Mmoja alikuwa anaitwa Daudi na mwenzake alikuwa anaitwa Jonathan. Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, kisha Sauli akasema na wanawe Jonathan tena na watumishi wake wote wa kwamba wamuue Daudi. Lakini huyo Yonathani mwana wake Sauli alipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anakusudia kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi, ukae mahali pasiri na kujificha. Hapa tunaona mabaya yote yaliyokuwa yanapangwa na Sauli ambaye alikuwa ni babake wa Jonathan, kwa sababu ya urafiki ambao Daudi alikuwa nao na Jonathan, tunaona Sauli hakuweza kufanikiwa. Tunaona makusudio ya Sauli hakuweza kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Jonathan alikuwa ni rafiki wa karibu wa Daudi. Hapa tunajifunza kwamba warafiki, wakati mwingine urafiki una nguvu kuliko hata wazazi wetu, hata familia yetu. Imagine mabaya yalikuwa yanapangwa kwenye familia, na nafikiri hata Sauli yeye mwenyewe alipokuwa akipanga yale mabaya mbele ya Jonathan, alijua Jonathan hawezi kumsaliti, alijua Jonathan hawezi kwenda kinyume naye kwa sababu yeye ni baba yake. Lakini kwa sababu ya urafiki, Jonathan akaweza kutoa taarifa hiyo kwa Daudi, na Daudi akabaki salama kwa sababu ya taarifa alizokuwa anazitoa kwa Jonathan. Ni muhimu sana kukagua aina ya marafiki ambao unao. Je, ni marafiki ambao wanakusaidia? Kwanza tunasema urafiki ni lazima uwe mutualism. Yaani ni urafiki ambao pande zote zinanufaika. Yaani upande mmoja unafaidika kwa namna hii na upande mwingine unafaidika kwa namna hii. Manake unajengana. Sio urafiki ambao unaweza ukaona mwenzako akiwa anafanya mambo mabaya, unaweza ukaona mwenzako akianguka kwenye kitu kibaya, ukaona mwenzako akienda kwenye njia ambayo ni mbaya, ukaona mwenzako ametegewa mtego ukamwacha ule mtego umpate.
Tunajifunza kutoka kwa Jonathan na Daudi, na ndio maana Biblia kwenye kitabu cha Mithali 18:24, lakini yuko rafiki aambatane naye na mtu kuliko ndugu. Lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Kama ambavyo Daudi aliokolewa na kusaidiwa na Jonathan ambaye alikuwa ni rafiki yake, watu wengi pia wameingizwa kwenye matatizo na marafiki zao. Watu kwa ambao wamejifunza kuvuta sigara, wako ambao wamejifunza kutokwenda ibadani, wako ambao wamejifunza matumizi mabaya ya mitandao, wako ambao wamejifunza kutumia bangi, kutumia pombe kwa sababu ya makundi na kwa sababu ya marafiki ambao wamekuwa nao. Jambo la tatu, marafiki tulionao wanaathiri maamuzi yetu. Wanaweza kukupelekea wewe kufanya maamuzi mazuri au kufanya maamuzi mabaya. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao tunawafuata kwa urahisi kwenda kuomba ushauri. Ni watu ambao tunawafuata kwa urahisi kwenda kuhitaji ushauri. Na mara nyingi mashauri tunayoyapata ndio yanayotusaidia au yanayotuamlia sisi kufanya maamuzi yetu. Kwa hiyo maana yake ukijizungushia watu ambao ni watu sahihi, maana yake una uhakika kwamba katika wale watu sahihi ambao unao, una uhakika kwamba utapata ushauri ambao ni sahihi. Na ukipata ushauri ambao ni sahihi, basi maamuzi utakayofanya pia ni maamuzi ambayo ni sahihi. Kwenye Biblia kuna mfano wa marafiki wawili. Kuna mfano wa marafiki wawili. Rafiki mmoja alikuwa anaitwa Amnoni na alikuwa na rafiki yake mwingine jina lake anaitwa Yonadabu. Hawa watu walishauriana kufanya mawazo mabaya. Walishauriana mambo mabaya, na matokeo yake maamuzi yao pia yakawa mabaya. Na baada ya maamuzi yao kuwa mabaya, tunaona pia mwisho wao ulikuwa mbaya. Maana yake ni kwamba kama ukiwa na marafiki au washauri ambao ni wabaya, automatic utafanya maamuzi ambayo ni mabaya. Na ukifanya maamuzi ambayo ni mabaya, maana yake mwisho wako pia unakuwa mbaya. Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 3 mpaka wa 6. Basi Amnoni alikuwa na rafiki yake Yonadabu mwana wa Shimea nduguye Daudi. Yonadabu alikuwa mtu wa hila nyingi sana. Akamuuliza Amnoni, wewe ni mtoto wa mfalme, kwa nini siku baada ya siku unaonekana kukonda? Hutaniambia? Amnoni akamwambia, ninampenda Tamari dada yake Absalom ndugu yangu. Yonadabu akamwambia, nenda ukalale kitandani na ujifanye kuwa mgonjwa. Baba yako atakapokuja kukuona, mwambie ningependa Tamari dada yangu aje kunipatia chochote ili nile. Tafadhali mruhusu aje kuniandalia chakula mbele yangu, ningali nikimwona ili nipate kula kutoka mkononi mwake. Ushauri wa Yonadabu ndio uliopelekea uchafu uliofanywa na Amnoni. Wewe rafiki ulionaye anakushauri nini? Wewe rafiki uliye naye mnaongea nini? Wewe rafiki uliye naye mnashauriana mambo gani? Kwa hiyo manake ni kwamba kama Amnoni angepata maamuzi ambayo ni sahihi, tunakuja kuona mwisho wa Amnoni umekuwa mbaya. Mwisho wa Amnoni umekuwa mbaya, mwisho wake umekuwaje? Mwisho wa Amnoni, Absalom ambaye alikuwa ni kaka yake wa kuzaliwa mama mmoja na Tamari, alikuja kumuua kwa sababu ya kisasi kwa yale ambayo Amnoni alimfanyia dada yake ambaye anaitwa Tamari. Pendwa mtazamaji, ni muhimu sana kuangalia watu gani ambao unapata ushauri kwao. Ni watu gani ambao unakimbilia kupata ushauri kwao pale ambapo unahitaji ushauri. Marafiki tulionao au ushauri ambao tunaupata kwa watu ambao tunapata nao unaathiri maamuzi ambayo tunayafanya. Maana yake ukiwa na watu ambao ni sahihi, maana yake utafanya maamuzi ambayo ni sahihi. Na ukifanya maamuzi ambayo ni sahihi, utakuwa na mwisho ulio mwema. Lakini ukiwa na marafiki ambao ni waovu, maana yake utafanya maamuzi ambayo ni mabaya. Na ukifanya maamuzi ambayo ni mabaya, mwisho wa siku utaishia kuwa na mwisho mbaya. Kila kitu kwenye hii dunia ni maamuzi. Kwa hiyo ukipata ushauri sahihi, ambao ushauri sahihi una uwezo wa kuupata kwa watu tu ambao ni sahihi, ambao ni watu ambao wanamjua Mungu, watu ambao wanamfahamu Mungu, watu ambao wana hofu ya Mungu ndani yao. Jambo la nne, marafiki wana uwezo wa kutaja majina yetu kwa watu wakuu ili kutuinua au kutushusha. Marafiki wana uwezo wa kutaja majina yetu kwa watu wakuu ili kutuinua au kutushusha. Mungu amekuwa akitumia watu ili kubariki maisha ya watu. Mungu amekuwa akitumia watu ili kusaidia maisha ya watu wengine. Kila nikisoma kwenye maandiko naona watu namna ambavyo watu walipiga hatua na kufika umbali mrefu kwa sababu ya watu ambao waliwazunguka. Tukiangalia hata maisha ya Yusufu tunakuja kugundua kwamba aliyemtaja Yusufu, aliyeonyesha Kwa Farao uwezo wa Yusufu wa kutafsiri ndoto. Alikuwa ni rafiki wa Yusufu ambaye alikuwa anaishi naye gerezani. Na utaniuliza kwamba umejuaje kwamba alikuwa ni rafiki yake? Nitakwambia kwamba alikuwa ni rafiki yake kwa sababu Yusufu alikuwa amemzoea na Yusufu alikuwa anamjua yule mtu kiasi kwamba siku ambayo amemuona ana huzuni, Yusufu aliweza kugundua kwamba huyu mtu hayupo katika hali yake ya kawaida. Na Yusufu akamuuliza, then baadaye tunajua Yusufu akamsaidia kutafsiri ndoto. Baada ya Yusufu kumsaidia kutafsiri ndoto, mwisho wa siku alipoondoka na kufika kule kwenye nyumba ya Farao, Farao alipokuja kuota ndoto ambayo ilikuwa inamsumbua, yule mtu akamkumbuka Yusufu na akamtaja. Na mwisho wa siku, mwisho wa Yusufu tunaujua wote, Yusufu aliishia kuwa waziri mkuu, kuwa mtu mkuu na mtu mwenye mamlaka makubwa zaidi katika nchi ya Misri. Sio hivyo tu, kuna mfano pia wa marafiki wanne vijana wa Kiebrania waliokuwa wako utumwani kule Babeli. Au vijana wanafahamika zaidi kama Meshaki, Shedraki na Abednego pamoja na Danieli. Lakini majina yao halisi yalikuwa ni Danieli, Mishaeli, Anania pamoja na Azaria. Danieli sura ya 2 mstari wa 48 na 49. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadraka, Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali na Ubabeli. Lakini huyu Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Tunajua kwamba Danieli ndio aliyewataja Shadraka, Meshaki na Abednego baada ya yeye kutafsiri ndoto. Lakini tunajifunza tu pia, sio tu kwamba aliwataja, wakati ule ambapo mfalme ameota ndoto na ameisahau ndoto, Danieli alikuwa miongoni mwa watu ambao wameambiwa wamkumbushe mfalme ndoto na watafsiri ndoto. Tunaona Danieli alipoondoka alienda kuwashirikisha. Tunaona Danieli alipoondoka pale alienda kuwashirikisha wenzake ili waombe Mungu kwa pamoja. Ikitokea kuna jambo linakupa shida ofisini kwako, kwenye elimu yako, kwenye ndoa yako, watu mnaowashirikisha mnaomba pamoja? Watu mnaowashirikisha mnafanya maamuzi gani? Watu mnaowashirikisha wanakupa ushauri gani? Wako wanaopewa ushauri kwamba nenda kwa mganga, kuna mtaalamu yuko mkoa fulani. Wapo wanaopewa ushauri kwamba fanya jambo fulani ambalo ni kinyume na neno la Mungu. Lakini tunaona Danieli alienda kuwashirikisha wenzake na walimwomba Mungu. Nafikiri tusome Danieli sura ya 2 mstari wa 17 mpaka 19. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Anania, Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kuhusu siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku, basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli ilikuwa wawe pamoja na wenye hekima wa Babeli kwa sababu ya kushindwa kumkumbusha mfalme ndoto aliyokuwa ameiota. Aliomba apewe nafasi ya kwenda kumwomba Mungu. Alipopewa nafasi ya kwenda kumwomba Mungu, alienda kuwashirikisha wenzake waombe pamoja, na Mungu alimfunulia ndoto. Baada ya kufunuliwa akapewa cheo. Alipopata cheo, tunamwona Daniel na yeye anawakumbuka wale ambao aliomba nao, japo aliomba nao kwa siri. Mfalme hakujua kama Daniel ameomba na Shadraka na Meshaki na Abednego, lakini Danieli aliwakumbuka. Kumbe watu ambao tunazunguka, watu ambao wanatuzunguka, watu ambao tumeweka karibu nasi, wana uwezo wa kutufanya sisi aidha kusonga mbele au kurudi nyuma. Wana uwezo sisi kutufanya pia majina yetu yakatajwa kwa mema au kwa mabaya. Maana nimesema mwanzoni kwamba wanasema nionyeshe rafiki yako nitakuonyesha tabia yako. Kuna watu wakikuzunguka wenye tabia mbaya, mtu akijua tu kwamba hawa watu ndio watu ambao wamekuzunguka, moja kwa moja anakuwa na mashaka na wewe, anakuwa na wasiwasi na wewe, anakuwa na mashaka na wewe. Kwa nini? Kwa sababu watu wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Maanake wanaashumu kwamba kama huyu ndio rafiki yako, basi na wewe utakuwa uko kama huyu. Ndio sababu nafikiri hata kwenye kazi, tunapoomba kazi kwenye CV huwa wanasema uambatanishe na referees, watu ambao wanakujua, watu ambao wanakufahamu, watu ambao wanaweza wakakusemea mazuri. Unahitaji watu sahihi kwenye maisha yako. Na habari njema ni kwamba Mungu ameahidi kutupa watu wazuri. Anasema kwa kuwa umekuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nitainua watu na jamii za watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu anaweza akakuinulia watu ambao ni sahihi kama utaamua kumwomba Mungu akupe watu ambao ni sahihi, na kama wewe mwenyewe utaona kwamba ni tatizo kubwa kwa wewe kuambatana na watu ambao sio sahihi. Lakini jambo lingine, marafiki wanaokuzunguka au watu unaoambatana nao wanaweza kukufanya uwe mwenye hekima au kuwa mpumbavu. Neno la Mungu liko wazi. Mithali 13:20, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Unataka kuwa na hekima, ambatana na wenye hekima. Jenga urafiki na watu wenye hekima. Sasa je, jiulize, rafiki uliye naye anakufanya uwe na hekima au anakufanya uwe mpumbavu? Nafikiri niliulizwa juzi hapa, niliulizwa na mtu mmoja kwamba sasa nitajuaje kwamba huyu ni mtu mwenye hekima? Kuna rafiki yangu mmoja aliniuliza kwamba nitajuaje kwamba huyu ndio mtu mwenye hekima? Maana mnasema niendeni na wenye hekima. Mimi kwa kipimo changu nitakwambia wenye hekima wana sifa mbili. Jambo la kwanza ni watu ambao wanauchukia uovu. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni kuuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima. Sasa kumcha Bwana ni kufanyaje? Kuwa na hofu ya Mungu, kuuchukia uovu. Kwa hiyo unajuaje kwamba huyu mtu ni mtu mwenye hekima? Anamcha Bwana. Unajuaje kwamba huyu mtu anamcha Bwana? Anauchukia uovu, anachukia ujinga, anachukia mambo mabaya. Lakini ikabidi nikatafute definition ya Yesu Kristo ambaye Biblia inasema yeye ndio hekima ya Mungu. Sawa sawa na kwenye neno la Mungu tunasema, Biblia inasema kwamba Jesus is the wisdom of God. Yesu ni hekima ya Mungu. Je, Yesu ambaye ni hekima ya Mungu alisema nini? Alisema hekima, mwenye hekima ni nani? Tunaona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24, Yesu alisema mwenye hekima, basi kila mtu asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba yake isianguke. Kwa hiyo mtu mwenye hekima sifa yake ya kwanza ni ipi? Ni mtu anayemcha Bwana, ni mtu anayeuchukia uovu, ni mtu ambaye anakataa kutembea katika uovu. Lakini sifa yake ya pili ni mtu anayetenga muda wa kuyasikia maneno ya Mungu, lakini pia na kuyafanya. Tafsiri ya Kiingereza Matthew 7:24 anasema, therefore everyone who hears this word of mine and put them into practice is like a wise man, is like a wise man. Anafananishwa na mtu mwenye hekima. Oh. Utajuaje kwamba unayetembea naye ni mtu mwenye hekima? Jambo la kwanza, anamcha Mungu, anachukia uovu, anachukia ubaya, anachukia matendo mabaya. Lakini jambo la pili, nitajuaje kwamba huyu ni mtu mwenye hekima? Maana yake ni kwamba ni mtu ambaye ana muda wa kusikiza neno la Mungu. Ni mtu ambaye ana nafasi, anatenga nafasi ya kusikiza neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio hekima yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema, bali kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya, sio tu kusikiliza, lakini ana muda pia wa kuyafanya, anayafanyia kazi yale ambayo anasikiliza. Sasa huwezi fanyia kazi kitu ambacho ukijui. Kwa lazima utenge muda wa kusikiliza. Unataka kujua huyu mtu ana hekima au hana, ni mtu ambaye anatenga muda wa kusikiliza na kuyafanyia kazi. Hiyo ndio definition ya Yesu mwenyewe kuhusu mtu mwenye hekima. Anasema bali kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye hekima. Nimeona tafsiri nyingine za Kiswahili zinasema mtu mwenye akili, lakini tafsiri zote za asili zimetumia neno mtu mwenye hekima. Kwa hiyo Yesu alidefine mtu mwenye hekima kwa namna gani? Ni mtu ambaye anatenga muda wa kusikiliza neno la Mungu, lakini pia analifanyia kazi ile neno alilolisikia. Jina la Bwana libarikiwe. Pointi nyingine, marafiki ulionao wanaweza kufanya uwe na tabia nzuri au uwe na tabia mbaya. Hilo liko wazi. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15:33 nasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Do not deceive, bad company corrupt good morals.
Marafiki tulionao wanatufanya aidha tuwe na tabia nzuri au tuwe na tabia mbaya. Na ndio maana ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unaambatana na watu ambao ni sahihi. Tabia yako inategemea kwa kiwango kikubwa nani ni rafiki yako. Tabia yako inategemea kwa kiwango kikubwa ni nani ambaye unaambatana naye. Tabia yako kwa kiwango kikubwa inategemea ni nani ambaye umemfanya kuwa sehemu ya saiko yako. Nani ambaye umemfanya kuwa sehemu ya mtu wako wa karibu ambaye mnakaa mnasikilizana na mnazungumza. Kila mtu ili kuitunza tabia njema anahitaji watu ambao ni sahihi. Lakini njia rahisi ya kuiharibu tabia njema ni kuambatana na watu waovu, ni kuambatana na watu wabaya, ni kuambatana na watu ambao wa vinywa vyao vimejaa ukaidi. Neno la Mungu linasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Maisha yetu kwa kiwango kikubwa yanategemea watu ambao wametuzunguka. Maisha yetu kwa kiwango kikubwa yanategemea nani ambayo tumemweka kwenye maisha yetu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura 27 mstari wa 17 inasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu auonavyo uso wa rafiki yake. Ukitaka kufika unakotaka kufika, angalia na watu ambao unaambatana nao. Mstari wa Mithali 27:19 inasema, kama uso ufananavyo na uso katika maji, kadhalika moyo wa mtu na mwenzake. Mithali 27:19, kama uso ufananavyo na uso katika maji, kadhalika moyo wa mtu na mwenzake. Oh, ndio maana Biblia inatuonya pia kwenye Zaburi 1:1. Heri mtu asiyekwenda katika shauri wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halikauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Unapoambatana na watu sahihi, unavuta baraka, unavuta mafanikio, unavuta tabia njema kwenye maisha yako. Lakini unapoambatana na watu ambao sio sahihi, maana yake unajitengenezea shimo la kuishia mahali ambapo sio kuzuri, kwa sababu ya sababu ambazo nimezisema hapa. Lakini ili upate watu sahihi pia, rafiki wa kweli wa kwanza ambaye unamhitaji kwenye maisha yako, unamhitaji Bwana Yesu. Unahitaji kumpokea, unahitaji kuanza mahusiano naye, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama unanisikia na unasikia ujumbe huu, nifuatishe sala hii. Na unatamani kumpa Yesu maisha yako, nifuatishe sala hii. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kunipenda, asante kwa kuniokoa, asante kwa kukubali kufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakukaribisha moyoni mwangu, kwa sababu nimekuamini kwa moyo kuwa wewe ni Bwana, na ninakukiri kwa kinywa kama Mwokozi wa maisha yangu. Yesu Kristo, karibu moyoni mwangu. Katika jina la Yesu, niinulie watu sahihi wa kutembea nao, niinulie watu sahihi wa kuambatana nao. Yesu, niachilie, nijaze na Roho wako Mtakatifu, anipe mwanzo mpya. Katika jina la Yesu, amen.